Pamoja na hali ya amani na utulivu iliyopo, bado kumeendelea kujitokeza baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati kutoka ndani na nje ya nchi kutumia mitandao ya kijamii kupotosha umma kwa kuweka maudhui yenye kuleta uchochezi kwa kulihusisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na siasa ili kutimiza azma yao ya uvunjifu wa amani.
Vilevile amegusia ishu ya wanaharakati ambao wako ndani ya Tanzania na vilevile nje ya nchi. Anasema hawa ni wanaharakati ambao wanatumia mitandao ya kijamii kupotosha umma kwa kuweka maudhui kuhusisha jeshi na siasa. Sasa hapa ni kama anaongelelea ishu ya jamaa fulani ambaye anajulikana kama Captain Tesha na vilevile mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Ikumbukwe ya kuwa Mange Kimambi huwa anaweka vitu ambavyo anajihisi ya kuwa vinamzingua na vinamfaa zaidi na vilevile vinafaa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vilevile wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi. Sasa inaonekana kuwa hali hii pia imefika kule jeshini na wanasema kuwa kuna wale wanaharakati ambao inafaa wapuuziliwe mbali na wawache kufanya hivyo vitu wanavyovifanya kwenye mitandao ya kijamii, yani ile hali ya kuchapisha maudhui ambayo haifai. Inaonekana chapisho hili la Jeshi la Ulinzi la Wananchi nchini Tanzania imemvutia mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Inaonekana Mange Kimambi amejihisi ya kuwa yeye ni mmoja wa walengwa pale ambapo Jeshi la Wananchi la Tanzania limesema kuwa wasihusishwe na siasa, na vilevile kuna wanaharakati ambao wako ndani ya Tanzania na vilevile wengine wako nje ya nchi ambao wanatumia mitandao ya kijamii kupotosha umma kwa kuweka maudhui ya kuleta uchochezi kwa kuhusisha jeshi na siasa. Sasa hali hii inaonekana kuwa haijamfurahisha Mange Kimambi ambaye ameingia kwenye mitandao ya kijamii na kufanya video moja ya takriban dakika 8 na sekunde kadhaa akijaribu kumpasha huyu msemaji ama tuseme Kanali Bernard Masala Mlunga ambaye ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano JWTZ.
Habari zenu wa Tanzania. Kwanza kabisa, cha kwanza, naombeni muangalie issue ya Burkina Faso. Huyu Traore, I don't know how to pronounce his name. Alikuwa nani jeshini? He was a nobody jeshini. Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa sijui nani mkubwa huko. No. He was a nobody huko jeshini. Angalieni issue ya Madagascar, ambaye sasa hivi ndio kachukua nchi Madagascar. Alikuwa nani kwenye jeshi? Hakuwa mkuu wa jeshi, hakuwa nani. Alikuwa ni captain wa kikosi kama hawa kina Captain Tesha. Alivyoona mambo ni mambo, akachukua kikosi chake akaenda kuchukua nchi. Nachojaribu kuwaonesha ni kwamba siku zote jeshi linapoingiaga kusaidia wananchi kwenye mambo kama haya, hayafanywagi na wale mabosi wa juu, hayafanyagwi na mkuu wa jeshi, hayafanyagwi na wale wa juu, uwaga ni wanajeshi wa chini ndio wanafanyaga hizi kazi. Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni kwa sababu wale wa juu siku zote kwenye military, wale wa juu, yule mkuu wa jeshi na wale watu wake wanaomzunguka, yani wale wakubwa jeshini, wale siku zote huwa wanajiona ni part of the system. Wale uwaga wanajiona na wao wako kwenye mfumo. Ndio maana wale uwaga siku zote, yani wale huwezi kuwategemea eti wataenda kuwasaidia wananchi au wataenda kufanya kitu. It never happens. Always ni wanajeshi wa chini. Ndio maana mmeona kwetu sasa hivi wanajeshi wanaopambana ni hawa wa chini, hawa kina Captain Tesha. Lakini mkuu wa jeshi yupo kwenye mfumo. Kumbukeni zile picha za airport, au mnataka niwapostie tena? Kumbukeni Mkunda alitoa escort ya wageni, military escort ya Waarabu. Na wanajeshi wakaenda pale wanapewa hongo, wanapewa nini. So Mkunda anajiona yeye ni part ya ile system ya Samia, sababu na yeye anakula naye, kwa hiyo hawezi. Kwa hiyo yule ataendelea kutumika na Samia kuuza uoga. Kwa hiyo sisi wananchi tutembee na hawa wanajeshi wetu wa chini, na I'm gonna ask you honest question. Achaneni na Mange anaongea nini? Achaneni sio na nani anaongea nini? Mange anasema Mange anadanganya. Acheni na Mange. Naulizeni nyie. Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani. Hawa wanajeshi mnaishi nao mtaani. Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Hawa wanajeshi nyinyi mko nao, ni marafiki zenu, ni ndugu zenu, mnaishi nao. Wanawaambia nini kuhusu maandamano? Wanaongea hiki ambacho jeshi limekuja kutoa leo? No, wanajeshi wa chini mnaongea nao kila siku. Wanachowaambia hawa wanajeshi wa chini ndio alichokuja kuambia Captain Tesha. Na mkumbuke kwamba kwenye ground hayuko Mkunda, oh, huyo si msemaji. Ni hawa wanajeshi wa chini mnaoongea nao nyie. Ni hawa wa chini mnaoongea nao nyie. Na mkumbuke, yani ndio maana nawaambieni. Yani forget mimi nachosema. Nyie mnaongea nao hawa wanajeshi. Yani ni hivi, Mkunda yeye anajiona na yeye yuko part kwenye ile kula keki ya taifa. Kwa hiyo Mkunda sio mtu wa kumtegemea kwa chochote. Alafu uzuri ni kwamba wanajeshi wenyewe wanamchukia Mkunda kufa. They have zero respect for Mkunda, wanajeshi wenyewe. Yani hiyo ndo pona yetu. Wanajeshi wenyewe wanamchukia, yani wanamchukia Mkunda kufa. Wanamuona hata hadeserve your position. Unaona, hiyo ndo pona yetu. Kwa hiyo matamko ya Mkunda na huyo anayemtuma kuja kutuuzia uoga, potezeni. Sisi tunatembea na tamko la Captain Tesha. Na wewe Mkunda, wewe si una hodari wa kuja kutoa matamko kwa wananchi. Njoo toa tamko la Captain Tesha. Waambie Watanzania Captain Tesha ni nani kwenye jeshi na sasa hivi yuko wapi? Unamhoji nini kila siku? Wewe unatoa matamko. Yule Captain Tesha alileta taharuki. Kwa nini jeshi hamkumuaddress Captain Tesha? Mmeaddress sijui wanaharakati sijui nini. Njooni waambieni na Watanzania kuhusu Captain Tesha. Nyie sasa hivi si mnafanya mapresi ya kumsaidia kimama kuuza uoga kwa wananchi. Fanyeni hilo. Watanzania, naomba mnisikilize dada yenu. Mimi siwezi kuwadanganya. Mnakumbuka juzi kuna post niliweka pale nikawaambieni, jamani, nimetoa hivi vitambulisho kwa sababu nimeshauriwa nivitoe. Mnakumbuka? Rudini ile post. Ni kwamba sikusema nani kanishauri. Guys, nilifatwa na makapteni wa vikosi vingine viwili. Ndio hao ndio walioniambia shusha, shusha hizo ID, shusha hivyo vitambulisho, unaharibu. Sisi tumeshajipanga vizuri, unaharibu, shusha vitambulisho. Ndio nikaenda nikavishusha vile vitambulisho. Na sasa niwaambieni kilichofanya Mkunda kaja kuuza uoga leo hapa ni vile vitambulisho vya wanajeshi wa TPDF. Vile vitambulisho vya juzi ndio vimeleta hofu jeshini, vimeleta hofu. Ndio vitambulisho nilivyoposti juzi vya TPDF vile ndio vimeleta hii press ya leo. How can I prove to you? Ni vile vitambulisho. Leo navyowaambieni, leo asubuhi wanajeshi wote wa TPDF wameamka, wameingiziwa hela kwenye akaunti na Samia. Wote, yani out of nowhere kawaingizia sijui hela, sijui ni za likizo, sijui zinaitwa za nini, kawajazia hela wote wa TPDF ambao ndio part ya, yani vile vitambulisho nilivyoposti pale. How do I know kawaingizia zile hela? Makapteni wameshanifuata, wananiambia kaingiza hela. Kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela. Tena and after that wakanifuata wanajeshi wa JKT. Wananiambia huyu kawaingizia TPDF hela, sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi, hatuingizie na sisi. Na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona? Ndio maana niwaambie juzi anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano. Ndio hii amechapisha hela, anawaingizia wanajeshi TPDF wote. Jamani, kama unamjua mwanajeshi wa TPDF muulize. Leo Samia akamuingizia, ndio ana print hela sasa hivi. Yaani ananunua kutokutokea maandamano kwa Kwa kuharibu uchumi wa nchi. Sasa kama jiulize, kama wanajeshi wote wa TPDF Samia kawaingizia hela, Mkunda kapewa shilingi ngapi? Huyu alikuja kusoma ile kapewa shilingi ngapi? Wamepewa mabilioni mangapi wale kufanya hii kazi? Ndio maana nawaambieni achana nao. Anyway, jeshi no jeshi. Sisi tumeshasema tarehe 29 tunajitoa. Hatuna hela kununua uoga ndugu zangu. Tunakomboa nchi yetu. Cha muhimu ni kwamba tunatoka. Polisi wakijitoa akili, wanajeshi wetu wapo. Wapo. Na nakwambieni between sita kuongea too much. Lakini Mkunda na Samia waenda kupata surprise, watashangaa. Na jamani, hatununui woga. Haturudi nyuma.
Mange Kimambi anasema kuwa wananchi inafaa wawapuuzilie watu kama hawa, kwa maana ile hali ya kukua na mabadiliko kwenye jeshi inaanza na wale ambao wako chini ya watu kama hawa. Amelinganisha nchi ya Burkina Faso na vilevile Madagascar na kusema kuwa katika mataifa ya Madagascar na vilevile Burkina Faso, wale ambao walileta mabadiliko sio wale ambao wako na vyeo vya juu zaidi, ni wale wanajeshi tu wadogo wadogo. Amepeana mfano kama Traore ambaye alileta mabadiliko nchini Burkina Faso, ambapo wakati huu yeye ndo yuko na mamlaka mkononi mwake. Kwa hiyo Mange Kimambi ameandika caption hapa kwenye mitandao ya kijamii na kusema hivi: Watanzania, achaneni na uongozi wa juu wa jeshi. Uongozi wa juu wa jeshi siku zote huwa ni machawa wa serikali iliyopo madarakani, sababu wanakula nao. Angalieni Madagascar, nchi haikuchukuliwa na jeshi kama jeshi, ilichukuliwa na kikosi kimoja cha jeshi. Angalieni Burkina Faso, sio mkuu wa jeshi alifanya maajabu, ni captain wa chini tu ndo leo anaongoza nchi. So trust me, wanajeshi wa chini ndio watu wetu, tuachane na uongozi wa juu. Ameendelea kusema hivi: leo Samia kawaingizia pesa wanajeshi wote na TPDF sababu ya vitambulisho nilivyoposti juzi. Kimama anaogopa, anatetemeka mpaka anaingizia hela wanajeshi ili wapoe. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kuwa kuna uwezekano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuwaonga baadhi ya hao wanajeshi, lakini wanajeshi naye wao wako na msimamo wao. Sasa anasema kuwa hii ni hali ya kutapatapa, kwa maana Mama Samia Suluhu Hassan anatetemeka mpaka anaingizia hela wanajeshi ili wapoe, yani wapunguze kile ambacho tunachokiita ile hali ya kuwa na uchu wa kuwaunga mkono wananchi ambao wanataka kuhusika kwenye maandamano ya Oktoba tarehe 29 mwaka huu. Kwa hiyo najaribu kusample baadhi ya comments ambazo zimeshushwa kwenye video hii ya Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Wix Ayod anasema sisi tushasema hata bila wanajeshi sisi lazima tutatoka tu kuandamana. Nipo na group la bodaboda wenzangu mtaani hapa, tushaandaa mataili ya kutosha ya kuchoma. Mwingine anajulikana kama official_murj 651 anasema Captain Tesha Barton. Hapa mwingine anajulikana kama _Steve3 anasema like za Captain Tesha hapa, alafu akaweka emoji ya makopa na mtu ambaye amenyosha mikono juu. Sativa 255_ amesema tutawapokea vile wanavyokuja. Asante dada wa taifa kwa kuendelea kuongoza mapambano vema na weledi. Alafu Elizabeth Beli anasema team Captain Tesha huyu ndo tunamwamini. Alafu Pastor Kabigumila anasema Tanzania mpya imeshakuja na hakuna wa kuzuia kwa namna yoyote ile. Alafu mwingine anajulikana kama Master_Odds anasema Mungu akupe miaka mingi dada, akanyosha mikono juu. Alafu huyu anajulikana kama Joyce 123260 ameweka emoji kadhaa za fire. Alafu Twaha Mwaipaya, huyu ni wa Chadema ndio, ameandika hapa akasema haturudi nyuma ni mbele tu. Alafu Pala Gio Ezekiel Frank Neil anasema power of Tanzania together for 29th 10th 2025. Superdus _Simba TZ anasema tunasubiri tamko lingine la Captain Tesha kabla ya tarehe 29. Basi. Alafu Chika _Stores TZ anasema Huyo Mkunda tutoe tu herufi ya mwisho tuweke U. Director underscore Van anasema zambi za dada etu nipewe mimi zote. Alafu underscore solo 10 anasema mwanajeshi tunayemsikiza ni yule anayesimama na wananchi. Alafu Frederick Mula ameandika 29th number, alafu akaweka bendera ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine anajulikana kama Setik anasema atuhonge Tanzania nzima, alafu akaweka hashtag more 29. Alafu Julie.eth28 anasema asanteni wanajeshi kwa kuwa pamoja. Alafu Robert GR 255 anasema uoga enyewe bei ghali, hatuwezi nunua. Alafu akanyosha mikono juu na kudondosha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine anajulikana kama Junior Kalebu anasema wametufungia hadi namba za NIDA, nimeshindwa kufanya mambo ya msingi kisa kitambulisho, akati namba ninayo, tuna raha gani sisi? Alafu Kombwa 23 mzee wa matunda anasema point ya msingi kabisa, mimi binafsi na kuelewa mno. Alafu Joyce.franka792 anasema wazee wanateseka hospitali ghali. Alafu Adamson the Great anasema genius fantastic. Shayo 9146 anasema Mungu akutunze Mange kwa ajili yetu wananchi wa Tanzania. Big up kwa wanaharakati wote, tunakaribia kushinda, ndio maana hao mafisadi hawalali. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya huyu mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi baada ya kufanya video moja ya dakika 8. Na kama kawaida, baada ya kutizama makala zetu usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare na kudondosha comment yako hapo chini angalau tupate kujua unajisije kutokana na makala zetu na vitu ambavyo tunavipakua katika mitandao ya kijamii, sana sana YouTube. Hii ni channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi na inahitaji ushirikiano wako wa ukaribu zaidi. Kwa hiyo ukiwa kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Swahili TV. Tunawapenda zaidi. Shukran jidan, marhaba habib.
Wananiambia kaingiza hela. Kaingiza hela ili atulainishe. Sisi tuko pale pale, yeye aingize tu hela. Tena and after that wakanifuata wanajeshi wa JKT. Wananiambia huyu kawaingizia TPDF hela, sisi JKT hatuingizii. Anaona sisi ndo hatuwezi kuchukua nchi, atuingizie na sisi. Na tuko pale pale, aingize hela zote anazoweza kuingiza. Unaona? Ndio maana niwaambie juzi anatumia matrilioni amechapisha kuzuia maandamano.
Pamoja na hali ya amani na utulivu iliyopo, bado kumeendelea kujitokeza baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati kutoka ndani na nje ya nchi kutumia mitandao ya kijamii kupotosha umma kwa kuweka maudhui yenye kuleta uchochezi kwa kulihusisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na siasa ili kutimiza azma yao ya uvunjifu wa amani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaomba umma wa Tanzania kupuuza machapisho au taarifa ambazo zimekuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wanakumbushwa kuwa taarifa zote zinazolihusu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitatolewa na makao makuu ya jeshi kwa utaratibu rasmi na mawasiliano ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na umma.